Swala la uwekezaji leo likitamkwa si geni kwetu. Tumelisikia awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano, na awamu hii nayo imefanya maboresho sana. Malengo yetu ni kulifanya taifa kutumia rasilimali zetu ziweze kujenga uchumi, ituwezeshe kwenda kuleta huduma kwa wananchi. Watanzania wanahitaji huduma za jamii, maji, elimu, afya, lakini pia kuimarisha kilimo chetu. Sasa aina yote haya yanahitaji fedha. Tuliona ni muhimu yale maeneo yote yanayoweza kutuzalishia fedha tuimarishe. Serikali inafanya, lakini hatujafikia malengo. Na hata watendaji wetu kwenye sekta mbalimbali wanaendelea kubuni njia mbalimbali za maeneo yao kuweza kuzalisha mali kwa lengo la kuongeza uchumi na pato la taifa. Tunapofanya haya tunaongozwa na sheria na kanuni. Lakini nataka niwaambie, tunapofanya haya tunazingatia mno maslahi ya taifa letu, na maboresho yaliyofanywa nayo pia yamelenga maslahi ya taifa letu. Kwenye mambo ya uwekezaji tumeandaa kabrasha maalum ambalo linatoa miongozo ya uwekezaji likizingatia maslahi ya Watanzania. Sisi viongozi wa serikali mliotupa dhamana katika awamu hii tunazingatia sana maslahi ya taifa, na ndio kwa sababu nimesema tunasikia maoni, ushauri, lakini hofu katika hilo. Lakini nataka niwaambie tunayafanyia kazi hayo yote kwa lengo lile lile la kuweka jambo hili vizuri lilete manufaa kwa Watanzania. Tulipoona, na wote mnajua kwamba bandari ndio ambayo inaweza kutuzalishia fedha ikachangia hata kwenye bajeti yetu, na tunazo si moja. Ukanda wa bahari ya Pwani tuna bandari kubwa tatu: Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, na ndogo ndogo Lindi, Kilwa, Bagamoyo na Pangani. Ziwa Tanganyika ziko Mwanza, Musoma, Kagera, Geita. Ziwa Victoria hiyo. Kule Tanganyika nako Kibirizi pale Kigoma, lakini pia tumejenga nyingine Kabwe, Katanga, kuna nyingine Karema kubwa kabisa inajengwa. Malengo yetu tutumie fursa ya nchi hii kukaa mahali pa mkakati, kwamba tunazungukwa na nchi nane: Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda na Kenya. Zitumie fursa bandari tulizo nazo katika kupandisha uchumi wetu. Sio siri, bandari ya Dar es Salaam ndio bandari iliyoko kimkakati zaidi na imeendelea kutumika na nchi hizi kama eneo la wao kupatia huduma, na zile huduma wanalipia. Lakini nataka niwaambie, bado bandari yetu pamoja na maboresho yanayofanya serikali, bado tuna maeneo yana udhaifu. Serikali ya awamu ya tatu ilianza kutafuta njia ya kuifanya bandari ifanye kazi yake vizuri. Waliwekeza, wakaichukua kampuni inaitwa TITS ikiwa inafanya kazi hapo. TITS imekaa hapo miaka 22 kama mwekezaji na amemaliza jukumu lake mwaka jana tu. Anapomaliza jukumu lake mwaka jana tu, tumefanya tathmini. Je, tumemudu kulishika soko la bandari likatumika na nchi hizi na kutuzalishia mapato ya kutosha? Tumegundua bado kuna udhaifu. Udhaifu wetu unaweza kusababisha tukapoteza nchi hizi wakatafuta njia nyingine. Bandari haiko Tanzania tu. Nchi jirani ya Kenya ina bandari mbili, Mombasa na Lamu, na zinafanya kazi. Huku kusini kwetu tuna Beira, lakini pia tuna Afrika Kusini Durban.
Hawa ni washindani wetu wakuu. Tusipojipanga bandari yetu tutabaki na hilo libandari limekaa hapo, halina faida yoyote, wateja wote wametukimbia. Nataka niwaambie tayari nao walishaanza kuondoka. Kwa nini wanaondoka? Pamoja na mwekezaji aliyoko pale TITS, lakini bado kuzileta meli kwa haraka, kushusha na kuondoka, eneo hili bado tuna udhaifu nalo. Ni kweli sisi kama serikali tumechimba kina ili kuruhusu meli kubwa zije, tumejenga kitanda kikubwa cha kuweka makonteina, ingawa eneo lile ni dogo, lakini bado kitendo cha meli kuja kukaa pale, kushusha mzigo na kupakia mzigo mwingine inachukua muda mrefu mno. Wakati wenzetu Mombasa ni siku moja, sisi tunaenda mpaka siku 5 7. Leo tukitoka hapa, basi wale mtakaokuwa mnatembea tembea, nendeni hapo Coco Beach, muhesabu meli zilizoko pale. Jana zilikuwa 14 na zimepungua sana 8. Zinakaa hapo siku 5 mpaka 6. Zile meli zimeletwa na wateja, wamebeba mizigo, wanataka ishuke iende sokoni haraka, iende Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda na maeneo mengine, Zambia, Malawi. Wanakaa hapo siku 5. Wanapokaa hapo wanatozwa fedha za kuifanya meli ikae pale siku zote, na kila siku ni dola 25,000. Wanaumia wafanyabiashara hawa, na wafanyabiashara hao sio hawa wa Tanzania ambao watakuwa hawana namna ya kukwepa meli, wengine ni wa Zambia. Sasa kule Zambia sasa wanaamua kutafuta njia, wanaenda Afrika Kusini, hawafiki tena Dar es Salaam. Kwa nini? Wanakaa muda mrefu. Kongo siku hizi wanapita huko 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 Kasumbalesa, wanashuka huko, wanaenda zao. Tukiangalia tu hivi tutawapoteza. Nini kilichofanyika? Watumishi wa bandari walipoona hiyo, kwa maelekezo thabiti ya kuboresha na kuhakikisha kwamba kila mmoja kwenye sekta yake anafanya vizuri, wao walipata mwaliko Dubai kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara. Walipokwenda huko, interest yao ilikuwa ni eneo la bandari, na walienda na sekta nyingine. Walipokuta kwenye eneo hilo, wakakuta kuna kampuni kumbe ina uwezo mkubwa wa kuwekeza na inamzidi hata huyu tuliye naye TITS, kwamba huyo ana bandari anazozisimamia 198 kwenye nchi 68. Hata jana nimeeleza nikiwa bungeni. Na ana uwezo mkubwa na ana ufanisi wa hali ya juu na ana teknolojia. Ana uwezo wa kushusha meli yenye container hizo 1000 ngapi kwa siku au siku mbili maximum. Na tukifanya hilo, meli zile pale hazitakaa. Zitakuwa zinakuja siku mbili inatoka, inakuja nyingine tatu tatu nini, pale tutakuwa na baki moja au hamna kabisa. Tumesema tuimarishe eneo hilo. Walipokuwa wanafanya mazungumzo ya uwekezaji kushawishi, maana tuna wajibu wa kushawishi wawekezaji. Na siku zote tunasema tunakaribisha wawekezaji kutoka nje na ndani wenye uwezo wawekeze kwenye maeneo mbalimbali. Waliposhawishi na kukubaliana kwamba anaweza kuja kufanya kazi hiyo, tukagundua kwamba hatuwezi kuzungumza na yeye kumshawishi. Kumbe sisi Tanzania hatuna mahusiano ya kiuchumi na Dubai, mbali ya kwamba tuna balozi pale na wao wana balozi hapa, lakini pamoja na balozi hizi lazima kuwe na mahusiano kwenye maeneo mbalimbali. Jambo hili si geni. Sisi pamoja na kwamba tuna balozi wa Marekani hapa, lakini tuna makubaliano kwenye sekta ya afya na tumesaini kabisa, na kwenye makubaliano hayo yanaeleza misingi ya kwenye eneo hilo. China tumeweka mahusiano ya kibiashara, na ndio kwa sababu leo unaona Wachina wengi wanakuja kuwekeza hapa. Hawaji tu kwa sababu kuna Tanzania, hapana, serikali zetu zimeridhia hao kuja hapa kufanya biashara. India kwenye afya vile vile, leo Watanzania tunaenda kutibiwa India.
Huwezi kuondoka tukaenda mahali pengine kiserikali kama hakuna mahusiano hayo. Huwezi kuleta madaktari kutoka huko kuja hapa kuja kushirikiana na madaktari wako bila kuweka makubaliano. Na ndiyo hayo yaliyofanyika kwenye eneo hili la bandari. Tulipokuwa tunamtamani huyu, tukagundua kwamba hawezi kuja hapa, wala sisi hatuwezi kwenda kufanya shughuli yoyote kwenye bandari mpaka kuwe na makubaliano yanayoweka misingi ya kwenye eneo hilo. Ndicho kilichofanyika. Nini rais wetu alichofanya? Akaridhia kwamba mahusiano haya yawe wazi kwa Watanzania, wajue kwamba serikali yetu na serikali ya Dubai tumekubaliana kushirikiana kwenye eneo hili. Ndio akasema pelekeni bungeni kama azimio, wabunge nao kwa niaba ya Tanzania waridhie. Walichoridhia wabunge ni yale makubaliano tu ya sisi na Dubai kwenye eneo hili. Nataka niwaambie, hapa ndani tuna balozi wa Nigeria. Sisi tuna shirika la ndege, nataka tupeleke ndege Nigeria. Tumeshindwa kuanza, pamoja na kwamba balozi wa Nigeria yuko hapa na sisi balozi wetu yuko kule, lakini kwenye eneo la aviation hatujafanya kukubaliana. Ndio kwa sababu ndege zetu haziendi Nigeria, lakini tunakamilisha. Tukishamaliza hayo, ndege yetu itatoka hapa itaenda Afrika Kusini, itaenda Nigeria, itarudi hapa. Kwa hiyo tutakuwa na wa Nigeria wengi hapa wakitumia ndege zetu, lakini mpaka tuweke makubaliano ya urushaji wa ndege kati ya Nigeria na hapa. Morocco wako hapa. Morocco hii ni marafiki zetu, tuna balozi na sisi tuna balozi huko, lakini kwenye maeneo mengine mengine lazima tuna ushirikiano. Mimi nimeenda Morocco, nataka tushirikiane kwenye elimu, lakini tumekwama kushirikiana. Nilienda na waziri wa elimu, lakini mpaka tutakapokubaliana kwenye sekta ya elimu, ndio utaratibu wa kawaida. Sasa makubaliano haya huwa yanaweka tu msingi kwamba wewe ukija unaweza kuja kuwekeza kwenye bandari. Akisema bandari, maana yake si kwamba anachukua bandari zote. Mamlaka ya bandari ndio itasema eneo gani wanahitaji. Nataka niwaambie, sisi tunahitaji eneo la kushusha na kupakia ili meli zetu zisirundikane pale Coco Beach. Na hili nalo tumelenga sana eneo hilo. Kama tunaweza kumpa eneo jingine, labda ajenge bandari kavu, ili akishusha mizigo mingi pale, kwa sababu hapatoshi, basi apeleke kwenye bandari kavu. Na tukiona anaweza, na kama tuna uhitaji, kama tuna uhitaji. Sasa ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili kuna mambo mawili. Kuna haya makubaliano ya serikali na serikali, tushirikiane kwenye eneo hili, alafu huko kwenye bandari yenyewe huyo tunamtaka aje kwenye eneo gani? Hapo tunapotaka tukikubaliana ndio naweka mkataba. Huo mkataba bado, hicho ni kitu kingine na hiki cha sasa ni kitu kingine. Naomba sasa tusichanganye vitu hivi viwili na kuleta mtafaruku. Watanzania, serikali yenu ina malengo mazuri sana kwenye hili, na ndio kwa sababu imeleta hadharani. Wala si hatuchukii kusikia maoni yenu, si kazi yetu kuchukua maoni na kuyafanyia kazi, wala hatuchukii kusikia ushauri wenu, wala hatuchukii hizo hofu zenu, zinatufanya na sisi tunakuwa na mwelekeo mzuri, malengo yetu mazuri. Tunataka jambo hili liwe na manufaa kwa Watanzania. Watu wana hofu, wanasema bandari inachukuliwa. Hapana. Miliki ya bandari kisheria ya mwaka 2004 amepewa mamlaka ya bandari, na hakuna chombo chochote kitatoa bandari ile kumpa mtu mwingine, bali atapewa eneo afanye hicho tunachotaka kifanye, na tutakubaliana kwa kuandika kabisa. Watu wanasema anapewa miaka yote bila ukomo. Hapana, anapokuja hapo anapewa kwa muda. Hata huyu anayeondoka Tits alianza kwa miaka 15 15, na baadaye akaongezwa miaka 5, na akaongezewa tena ikafanya miaka 22. Tumegundua ameshindwa kumaliza meli, tumesitisha mkataba, tunatafuta mwingine mzuri.
Kwetu tunaondoa TITS, tunamweka DP. Hakuna jambo geni, hachukui bandari. Watu wana hofu na ardhi. Nataka niwaambie wawekezaji wote mnaosikia wako Tanzania, hakuna aliyemilikishwa ardhi. Ardhi ya Tanzania ni ya Mtanzania na ni ya umma, na ardhi hii Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio amekasimiwa kuisimamia. Kama kuna mwekezaji atapewa kibali cha kufanya shughuli hapo, anataka kujenga kiwanda, anataka kufanya shughuli za magari, yani ni kumpa tu kibali. Kwenda huyu akija tunampa kibali cha kukaa juu ya ardhi. Ardhi ni ya kwetu, na akiwa hapo atalipa kodi.